Tuko kwenye kupokea Roho Mtakatifu au Roho wa neema ili atuwezeshe kwenye maisha yetu. Tumeona huduma za Roho Mtakatifu anazotuhudumia, lakini tumeendelea kujifunza namna ya kuendelea kuwa na Roho Mtakatifu. Kitu gani kinafanya Roho Mtakatifu akae pamoja na? Nguvu ya kwanza ni utii, kwamba ukiwa na utii unaruhusu Roho Mtakatifu awe na mtembeo kwenye maisha.
Yes.
Ukiwa na utii unaruhusu neema ya Mungu izidishwe kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa leo nataka tusogee tena. Roho anawezaje ukushindia adui usiyemjua? Roho anawezaje ukushindia adui usiyemjua ingawa unaye? Roho Mtakatifu anawezaje ukushindia juu ya adui yako uliye naye ingawa umjui? Ni heri adui ukimjua, unaweza kumkabili, unaweza kushindana naye, unaweza kupigana naye, hata unaweza kuomba msaada ukusaidia kushinda.
Amen.
Lakini adui usiyemjua si rahisi kumkabili, maana hujui kama ni adui yako, hujui kama anakushambulia, hujui kama yuko kinyume na wewe, hujui kama anakuinukia.
Yes. Amen.
Kwa hiyo ni rahisi adui usiyemjua ukuangamiza, ukupoteza pasipo wewe kujua. Naongea na watu hapa.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu anawezaje kukusaidia kumfunua huyu adui usiyemjua? Adui kuliko wote ni adui anayetafuta uhai wako. Akikunyang'anya chochote kwenye maisha unaweza kupata, lakini ukinyang'anywa uhai huwezi kupata tena.
Ndio. Yes.
Na tambua kuanzia leo, uhai wako umefichwa na Mungu, uhai wako umehifadhiwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna anayeweza kuondoa uhai wako mpaka amekuondoa kwenye mikono ya Mungu, mpaka amekufarakanisha na Mungu. Hakuna yeyote anayeruhusiwa kugusa uhai wako kama hajakufarakanisha na Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo adui yako mkubwa ni yule anayekutenga na uwepo wa Mungu. Nasema maadui zote wanaweza kupiga kelele, lakini hawana uwezo wa kuondoa uhai wako. Kwa nini? Uhai wako umefichwa. Na wakati mwingine anasema tumefichwa katika Kristo Yesu. Kama tumefichwa kwa namna hiyo, baraka hakuna adui anaweza kugusa maisha yako. Hakuna adui anaweza kukushambulia, kwa sababu kama kabla hajagusa maisha yako lazima akutane na mkono wa Mungu. Ndicho kilikuwa kinatokea kwa Ayubu. Ayubu adui alikuwa na mwinda, lakini alikuta uhai wake umefichwa, watoto wake wamefichwa na Mungu, nyumba yake imefichwa na Mungu, familia yake imefichwa na Mungu, mali zake zimefichwa na Mungu.
Yes.
Alipomsogelea aliona kuta za moto zimemzingira Ayubu. Kwa hiyo alimtamani Ayubu, lakini hakuweza kuingia kwake mpaka Mungu aliporuhusu mlango ukafunguka, adui akaingia. Na leo Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tuangalie hatua saba namna Roho anaweza kusaidia kushinda adui usiyemjua. Kila mmoja anatamani kumjua adui yake. Na jana niliwaambia Biblia inasema adui yako ni wa nyumbani mwako. Tikise jirani yako, mwambie adui yako ni wa nyumbani mwako. Sasa nataka nikuulize, nyumbani kwako ni wapi? Hebu muulize jirani yako, hivi nyumbani kwako ni wapi? Ni mahali ulipolala? Ni mahali ulipozaliwa? Mahali ulipoolewa? Mahali ulipooa? Ni mji uliojenga? Nyumbani kwako ni wapi? Hivi anaongelea nyumba ipi? Nyumba ipi ambayo ukiingia tu unakutana na adui? Nyumba ipi ambayo ukiishi utakuwa unapambana na adui yako? Kwa sababu kuna maisha unayaishi toka ulipozaliwa kwenye mazingira ya baba na mama, una ndugu, una jamaa, una marafiki. Ukihama mazingira hayo utakuwa na familia yako, utaoa, utaolewa. Je, ni kule ulipooa? Je, ni kule ulipoolewa? Lakini unakuta sehemu unayofanya kazi ile hali imegeuka kwa familia yako.
Amen.
Sasa nyumbani kwako ni wapi ambapo kuna adui yako? Mtikise jirani yako, hivi nyumbani kwako ni wapi? Anasema hiyo ndio nyumba yako ambapo ndipo kuna adui yako.
Yes.
Tunashindana kila siku. Napiga wa nyumbani mwangu ni yupi? Na hiyo nyumba ni ipi ambapo ukimtoa ndani ya nyumba hiyo huwezi kushambuliwa tena? Leo namfunua machoni pako. Leo namfunua machoni pako.
Amen.
Sema, Roho Mtakatifu, ninaomba neema.
Naomba neema kila adui aliyejificha nisiyemjua kwenye maisha yangu, aliye kinyume na utukufu wa Mungu, kuanzia leo ninamtiisha kwa jina la Yesu.
Kila adui aliyejificha nisiyemjua kwenye maisha yangu, aliye kinyume na utukufu wa Mungu, kuanzia leo ninamtiisha kwa jina la Yesu. Mungu aliye hai. Amen.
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 Ngoja nifafanue nyumba kwanza ili ujue adui yako hiyo nyumba ni ipi.
Nyumba anaisema Yesu, anaisema adui ya mtu ni wa nyumbani mwake. Mtu ni roho, nafsi na mwili. Hii mwili hii ni nyumba. Kila mmoja na nyumba yake. Vinavyokaa ndani ya mwili huu ndivyo adui yako. Ndio maana unaona mtu anatembea, lakini ndani ya nyumba hii kuna roho inayotesa maisha yake, kuna roho iliyofunga biashara yake, kuna roho inayomfarakanisha, kuna roho inayomtenga kuwa na amani, kuna roho inayotafuta uhai wake. Simeona tunaombea watu hapa, roho za mauti zinakaa wapi? Kwenye nyumba hii ambayo ni mwili.
Amen.
Kwa hiyo adui anayepambana na wewe yuko ndani ya mwili wako, sio nje ya mwili wako. Hao walio nje ya mwili wako ni majirani na hawezi kukushinda, kwa sababu ukishashinda vita ya ndani, ya nje haiwezi kushinda. Ila ukishindwa vita ya ndani, ya nje itakushinda.
Ndio.
Na milango iliyofunguka yawezekana ni macho, ni kinywa, aloho akapita akaingia, ni moyo, amepita ameingia, umemuhifadhi, amekuwa mwenyeji, amekaa. Ndio maana kila mmoja hapa kuna adui yako anayekusumbua, kuna adui yako anayekutesa. Unawaza, nitashindaje hii roho? Nitashindaje hiki kinachonisumbua? Kwa hiyo kama alitokea mtu akairusha ile roho ndani yako, huyo mtu yuko mbali. Kinachokutesa kiko ndani ya mwili wako. Na leo kiondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Na leo kiondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana anasema ninyi ni hekalu la nini?
La Roho Mtakatifu.
Hekalu ni nyumba. Maana yake ninyi ni hekalu la Roho. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani. Kwa lugha nyingine, Yesu anaweza kukaa kwenye nyumba hii.
Amen.
Yesu anaweza kukaa ndani ya nyumba hii. Na Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani ya nyumba hii. Ndio maana kuna wakati Roho Mtakatifu hahitaji kukaa ndani ya nyumba hii, anakaa juu ya nyumba hii.
Yes.
Anakukalia juu yako.
Yes.